Sasa bana, hapa kuna jambo moja ambalo nataka tulizungumze, aidha nikwambie wewe.
Ndio.
Lakini sasa natakiwa ujitahidi jambo lenyewe, maana nina siri.
Siri? Ah, sasa umepata mhifadhi siri.
Tena siri nzito.
Yaani nikikwambia umepata mhifadhi siri, umepata kweli mhifadhi siri. Hapa kwa siri.
Ndio.
Aya. Umepata.
Wewe unaweza kuweka siri kabisa.
Mimi nishakutunzaga siri kwenye kibubu na kibubu kikajaa.
Eh bwana.
Eh. Mimi siri najua kutunza. Mwamini mtu, mwamini mtu. Acha maneno hayo, mwamini mtu.
Shanikasha.
Ah, mimi siri najua kutunza, nimeshakuahidi siri najua kutunza, na nitakutunzia siri. Usishindwe kuniambia kwa sababu eti labda nitamwambia mtu yoyote. Siwezi kumwambia mtu mwingine kwa sababu ni siri ya mimi na wewe, lazima niitunze.
Unajua nini? Ili tuliache kwa sababu naona tayari ishakuwa na maruerue mengi.
Ah, sasa tuachane nalo vipi na kipindi ushalianzisha wewe bwana? Kama unataka kuniambia niambie. Hii ni siri, mimi najua kabisa ni siri, na wewe umeniambia ni mwanangu, mimi siwezi nikafichua, lazima nifiche siri. Nimeshakuahidi nifiche siri. Wewe mimi ningekuwa sina siri mimi ningekuwa sina siri kweli mwanangu, ningekuwa sina siri, ningekuwa naficha siri za watu hii eh? Kweli kila mtu angekuwa ananiambia, mbona nishaficha siri nyingi? Mimi wale kumbe wanafahamu kama mke wako alikuwa anatembea na yule mwanajeshi pale chini.